Sababu ya kwa nini Pacome hachezi hii hapa, kuhusu taarifa zilizoripotiwa kuwa Pacome hachezi kutokana na Yanga kufungiwa na FIFA kutokana na kushindwa kusajili jina la mchezaji wao hazina ukweli wowote na sio sababu ya Pacome kuwa nje ya uwanja. Kiungo mshambuliaji wa Yanga Pacome aliumia mbele ya Azam FC, tangu mchezo huo wa ligi kuu hakurejea uwanjani. Moja ya sababu inayomfanya Pacome kutokucheza ni kutokana na kocha mkuu wa Yanga Gamondi kufanya maamuzi ya mchezaji huyo kubakia nje ya uwanja akitaka aimarike zaidi. Kwa aina ya michezo ya Yanga waliobakiza Gamondi akachukua maamuzi ya kumbakiza nje zaidi ili asihatarishe zaidi majeraha ya kiungo huyo, ili awe fiti kabisa kumsaidia huko mbeleni. Hayo yote yamesemwa na Pacome kwenye app ya Yanga. Zilikuwa ni habari hizo za mitandaoni kuhusiana na Pacome. Watu wengi wamekuwa wakioji kuhusiana na Pacome, yuko wapi? Mechi kadhaa zinapita, mbona hachezi? Mechi ya ngumu kabisa, mechi ya Mamelodi ya nyumbani na ya ugenini, Pacome hakucheza na Yanga hawakuruhusu goli lolote na hawakufunga goli lolote. Zaidi ni mjadala wa goli la Aziz Ki lililokataliwa. Watu wakawa wanajiuliza, angekuwepo Pacome, Yanga kwa hivi sasa ingekuwa nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kama ingekuwa hivyo, lakini Pacome zimepita mechi kadhaa hachezi. Kumbe sababu ni hizi hapa, na Pacome mwenyewe amefunguka zaidi kupitia Yanga App.